Assalamu alaikum. Alhaji Sheikh Ali Ngeruko, Kaimu Mufti wa Tanzania, Sheikh Nduhu, Katibu Mkuu wetu wa BAKWATA, Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndio mwenyeji wetu, Mheshimiwa Hamadi Chande, mbunge, naibu waziri wa Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Saad Mtambile, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mahali ambako msikiti wetu maarufu makao makuu yalipo, Mheshimiwa Bomboko, mkuu wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Alhaji Zakaria, balozi wa Morocco nchini Tanzania, wajumbe wa Baraza la Ulamaa mlioko hapa, Alhaji Sheikh Warid Alhaji Omari Kawambwa, shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Natambua uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa, yuko Alhaji Gaddafi Simba, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, Ustadhi Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Chadema, na viongozi wote ambao mko hapa, mashehe wote, viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu, Waislamu wenzangu, wanahabari, assalamu alaikum. Ndugu Waislamu wenzangu, mimi niungane na viongozi wa dini waliotangulia hapa kwa kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa na afya njema na kutukutanisha hapa siku hii ya leo ya Eid al-Adha. Na sasa tumebadilisha, sasa tuko kwenye baraza la Eid al-Adha tukiwa na afya njema. Niendelee kumshukuru Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali, Shehe mkuu na Mufti wa Tanzania, na kumpongeza kiongozi wetu huyu kwa uongozi wake mzuri unaotuunganisha Waislamu wote kwa taasisi tulizonazo. Leo hii tunashuhudia tukizungumza lugha moja. Lakini namshukuru pia yeye kwa kunialika kushiriki nanyi kwenye baraza hili la Eid al-Adha kama mgeni maarufu. Lakini niendelee kuwashukuru Waislamu wenzangu kote nchini, misikiti mbalimbali. Leo Waislamu wameungana Waislamu wenzao duniani, na sisi tuko hapa kwenye msikiti huu wetu maarufu wa Mfalme Muhammad wa Sita, ambako ndiko makao makuu ya BAKWATA. Na wapongeza Waislamu wenzangu kwa sababu tunashuhudia namna Waislamu tunavyopokea wadhi wa viongozi wetu wa dini, lakini pia hotuba zilizotolewa na viongozi wetu wa dini kuwa ndizo msingi wa namna tunavyopaswa tukiwa tunaendelea kuungana pamoja na kuunganisha Waislamu wenzetu. Ndugu Waislamu, nimepewa muda mfupi wa kutoa salamu. Hapa tumepata salamu leo za viongozi waliobobea kwenye dini. Tumepata hotuba na kiongozi wetu wa Kiislamu wakati wa Eid yenyewe, lakini pia tumepata hotuba kutoka kwa kaimu mufti. Hotuba zote mbili hizi pamoja na salamu zilizotolewa na katibu mkuu wetu wa BAKWATA zinajitosheleza. Hawa ni wabobezi kwenye dini na wameeleza vitu vya msingi kabisa kwetu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla.
na ndio msingi wa mshikamano tulionao ndani ya taifa hili. Kwa ni wasihi tuendelee kufuatilia mahubiri haya, tuyapokee, twende tukayatekeleze, tukawaunganisha Waislamu wenzetu, lakini na Watanzania wote. Ndio msingi hasa ambao leo tunaweza kusema tunaondoka nao hapa. Mimi nakuja kutoa salamu za serikali, na ninapokuja kutoa salamu za serikali, ndugu Waislamu na Watanzania wote, pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye pia na yeye ameungana nasi kwenye sherehe hizi za Eid el-Adha siku hii ya leo. Mheshimiwa Rais anawasihi viongozi wa dini kuendelea kuliombea taifa hili, kuwaombea Watanzania wote, lakini pia kumuombea na yeye mwenyewe. Hili ni ombi langu. Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi ndani ya taifa letu, lakini pia na yale ya kimataifa. Yote haya yakilenga kulifanya taifa letu kuwa taifa pendwa. Tumieni nafasi zenu mnapokuwa kwenye membari zetu, kwenye nyumba zetu za dini, kumwombea rais wetu. Majukumu haya ni makubwa, yanamfanya wakati wote awafikirie Watanzania. Basi maombi yenu kwake yamwezeshe kuendelea kuwa mtulivu, mstahamilivu, lakini kumwongezea ubunifu na upendo kwa Watanzania ili aweze kutuongoza vizuri. Nataka niwaahidi Waislamu wenzangu, mimi na wasaidizi wote wenzangu tunaomsaidia kazi Mheshimiwa Rais, tutatekeleza wajibu wetu kwa uwezo wetu aliotupa Mwenyezi Mungu, kwa uaminifu na uadilifu, ili kuweza kuzifanya shughuli zake na maamuzi yake kwa manufaa, kwa ya maamuzi yenye manufaa kwa Watanzania wote. Basi na nyie viongozi wa dini ikiwapendeza, mtuombee na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ili tuweze kumsaidia vyema. Ndugu Waislamu wenzangu, sote tunafahamu kwamba leo ni siku ya Eid el-Adha. Ni Idi inayotupeleka kwenye misingi ya kuchinja kwa mujibu wa Kiislamu. Sitaki niingie kueleza kuchinja kukoje na kunataka kufanyike, kwa sababu viongozi wote wa dini waliotangulia kila mmoja ameeleza vizuri sana kwenye eneo hili, kwa hiyo sikusudii kurudia. Lakini najua baada ya hapa kila mmoja kadiri alivyojipanga tunaenda kuchinja. Mimi niwatakie kila laheri katika kutekeleza matakwa ya masharti ya dini yetu katika eneo hili la kuchinja. Lakini tunachofanya hapa ni kwamba baada ya kuchinja, kile tunachokipata kidogo kibaki nyumbani, lakini kingi tuwapelekee wenye uhitaji ambao hawana uwezo. Na hili limesisitizwa pia na viongozi wa dini, na mimi nalirudia. Waislamu tujenge tabia ya upendo kwa wenzetu ambao tunajua wana uhitaji, wale wasiokuwa na kipato, walioko mahospitalini. Sisi tunapaswa pia kuwaombea na kuwatakia kila laheri, na basi baada ya kuchinja tuwapelekee wale maskini na wale wote wenye uhitaji. Hii ni sadaka ambayo wewe unaitoa kwao. Lakini pia kuwatembelea ndugu na jamaa ambao pia tunaendelea kuishi nao kwa lengo la kuonyesha upendo, mshikamano miongoni mwetu, kati yetu na wao. Ndugu Waislamu, tunaposherehekea Eid el-Adha ni vyema pia tukakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema kwamba mwenye kufanya maasi siku ya Eid ni sawa na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Najua viongozi waliobobea mnalijua hili vizuri, na mimi nimenukuu tu. Hivyo basi, tunapofurahia na kusherehekea Eid el-Adha, ni wasihi kila mmoja kutenda mema, kudumisha amani, kudumisha upendo, umoja, mshikamano miongoni mwetu, kuhurumiana sambamba na kujiepusha na vitendo vinavyokiuka maadili, mila na desturi tulizonazo, lakini na vitendo ambavyo pia vinaashiria vurugu, uonevu na uvunjifu wa amani. Taifa letu limejipambanua kwa utulivu, amani na mshikamano miongoni mwetu. Na mimi huwa nasema kila siku, huwa nawaambia Watanzania wenzangu kwa kuwakumbusha kwamba tunapaswa kulifanya taifa hili kuwa ni taifa lenye amani endelevu. Leo hii tunashuhudia kwamba Tanzania ndani ya nchi hii, jukumu letu tuendeleze, kila mmoja aone anawiwa, anawajibika kuendeleza amani, mshikamano na utulivu katika taifa hili. Ndugu Waislamu wa Tanzania wote, kuimarisha taasisi zetu za malezi. Nimemsikia hapa Katibu Mkuu akisisitiza swala la kuimarisha taasisi zinazojishughulisha na malezi ya vijana wetu. Mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanatuondoa kwenye misingi kwa kuyapokea vibaya. Hayalengi jambo baya, kwa sababu yanalenga tupate maendeleo, lakini yako mambo ambayo pia lazima tuyachuje, kwa sababu mengine yanaharibu misingi na maadili ya taifa letu. Umeletewa mtandao, utumie vizuri kwa mawasiliano yaliyo mema. Usiutumie mtandao vibaya kwa kuwatukana watu. Usiutumie mtandao kwa kutuma picha ambazo hazina maudhui mema ndani ya taifa letu na kwa jamii yetu. Kwa kufanya hivyo, utakuwa hujaitumia vizuri teknolojia mpya ambayo sasa ndio Kwa kufanya hivyo, utakuwa hujaitumia vizuri teknolojia mpya ambayo sasa ndio tunaendelea nayo. Wakati wote tumekuwa tukitoa wito mtu mmoja mmoja lazima uone kwamba unao wajibu wa kulea vijana wetu kwenye maadili mema. Ndugu Waislamu, tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mienendo ya vijana wetu hawa na jamii nzima inazingatia mila, desturi na tamaduni zetu. Nitumie nafasi hii pia kuwasilisha pongezi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenu viongozi wa dini. Wakati wote anapopata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa dini, huwa anarudia na kurudia na kurudia msisitizo wa viongozi wa dini kuasa jamii yetu kuenenda vyema. Tuendelee kutumia karama tuliopewa na Mwenyezi Mungu ya kuwa tunaweza kupokelewa kauli zetu na jamii. Tutumie nafasi hiyo kwa karama hiyo kuiongoza vizuri jamii yetu. Ndugu viongozi wa dini, leo tukiwa hapa tuna Watanzania wenzetu wameenda hija na wanaendelea na swala ya hija.
Ni nguzo muhimu ndani ya Uislamu wetu. Na sisi tumebahatika baraza letu la Waislamu Tanzania chini ya Katibu Mkuu kufanya uratibu mzuri kwa Watanzania wenye uhitaji wa kwenda, ambao pia wamepata wito wa kwenda Maka. Mimi kutoka mwaka 2017 nashuhudia BAKWATA ikipeleka mahujaji, wanakwenda vizuri, wanarudi vizuri. Naomba nilisihi baraza, wanaokwenda kule ni Waislamu wenzetu, bila kujali wanatoka katika taasisi gani. Simamieni weledi wa taasisi zote zinazojishughulisha kupeleka Waislamu Maka kwenye hija, kama ambavyo mnafanya nyie. Watu wanalipa, wanaandaliwa, wanasafiri, wanashiriki swala, wanarudi hapa bila matatizo yoyote ile. Ni vyema sasa taasisi zote zikafuata weledi kama ambavyo baraza letu la Waislamu linavyoratibu jambo hili la hija. Tuwaombee. Najua wanakaza, wanao wanatuombea na sisi. Basi sisi tuwaombee wamalize hija, wako ugenini, wamesafiri salama, waendelee na shughuli zao kwa usalama, warudi salama na tuwapokee. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, Bwana Majaliwa, kati ya jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kwenda airport kuwapokea mahujaji pale wanaposhuka tu, ile dua, ile shukurani yao ya kwanza ile wanaporudi nchini, ikikuta na wewe pale pale airport, pazuri sana. Kwa hiyo tukawapokee ndugu zetu wapate faraja, ili na wao pia kwa wale waliotuombea, lakini ukipata dua zao na maombi yao tutakuwa tumefika hatua nzuri sana. Kwa Katibu Mkuu, nikupongeze kwa uratibu, mkurugenzi wa hija ambaye wakati wote anaratibu, na basi inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uwezo tutaendelea kuwapeleka Waislamu wenzetu hija, ili wanaporudi hapa basi kwenye nafasi zao za kueleza jamii namna ambavyo Uislamu ulivyo na historia yake wafanye vizuri zaidi. Kama ambavyo nimesema, nitatumia nafasi fupi kutoa salamu. Mimi kwa nafasi nilionayo ya kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais kwa ukaribu, napopata bahati kama hii ya kukutana Watanzania kwa idadi hii au zaidi, wanaitumia nafasi hiyo kutoa ajenda za serikali, ajenda za nchi yetu. La kwanza limezungumzwa hapa na katibu mkuu, lakini limezungumzwa na pia na kaimu mufti, swala la uchaguzi, kwamba kila Mtanzania, wewe ukiwemo, unayo haki kabisa ya kidemokrasia ya kuchagua, lakini pia kuchaguliwa. Sasa mwaka huu 2024 mwezi wa 11 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kote nchini pamoja na eneo unaloishi. Nikukumbushe tu kwamba unayo haki ya kuchaguliwa kwa kiongozi, unayo haki ya kumchagua kiongozi unampenda ambaye unaamini atakuletea maendeleo kwenye eneo lako. Hiyo ni mwezi wa 11. Kwa hiyo wasihi kila mmoja kujitokeza siku hiyo itakapotolewa tangazo kwenda kumchagua kiongozi wako. Lakini kabla hatujafika siku hiyo, tutakuwa na zoezi mwezi wa 8. Moja ni la kuhakiki kama jina lako liko kwenye daftari la mpiga kura. Tumeshuhudia wakati mwingine wapiga kura wanaenda kwenye ubao wa matangazo kuonyesha kama wewe ni sehemu ya mpiga kura eneo hilo, anatafuta jina halipo. Sasa hii ni kero. Tunataka sasa jambo hili lisijitokeze. Tunatoa nafasi ya kila mmoja aende kwenye ubao wa matangazo, kwenye ofisi ambayo tutakuwa tumeitangaza, nenda kahakiki uwepo wa jina lako ili haki yako ya msingi uweze kuitekeleza. Mbili, kwenye hili tulipokuwa tunaandikisha na kwa mujibu wa sheria za upigaji kura, Huwezi kupiga kura ukiwa na umri chini ya miaka 18. Kwa mwaka wa mwisho tulipoandikisha wako ambao walikuwa chini ya miaka 18, lakini leo wao wameshavuka miaka na sasa wana sifa ya upigaji kura zaidi ya miaka 18. Kipindi mwezi wa 8 ni wakati wako wa kwenda kujiandikisha kwenye daftari hiyo ili uingie rasmi kama mpiga kura. Nenda kafanya hivyo. Tatu, kwa mara ya mwisho ulipoandikisha na ukapiga kura, inawezekana ulikuwa unakaa Mwanza, Tanga, Zanzibar, Zanzibar, nazungumzia maeneo mengine, Mbeya na mahali pengine, au hapa hapa jijini Dar es Salaam ulikuwa unakaa Mbagala, lakini sasa unakaa Kinondoni. Nenda kajiandikishe eneo lilopo ambalo utapigia kura, ili siku ya kupiga kura upige kura hapo. Kwa hiyo nilikuwa nakukumbusha ili muwe na uelewa huo, na jambo hili ni muhimu kwa sababu kila Mtanzania anayo haki ya kidemokrasia ya kupiga kura, lakini pia kuchaguliwa. Ajenda ya pili ambayo ni muhimu pia ni swala la utunzaji wa mazingira. Katibu mkuu kwenye risala yake ameeleza, na mimi nataka niweke kidogo msisitizo. Tumefika hatua sasa tumeweka mpango wa pamoja wa kila mmoja kuhakikisha kwamba tunashiriki kutunza mazingira yetu kwa kuacha kukata miti inayoharibu vyanzo vya maji, inayoharibu misitu yetu ambayo pia inavuta hata pia na mvua. Na kwenye eneo hili Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ametafuta namna mzuri ya kudhibiti. Tunajua kwamba jamii yetu, wengi wetu tunapika kutumia kuni na mkaa unaotokana na miti. Jamii yetu sasa inapanuka, watu ni wengi, kila mmoja ana uhitaji wa kupika chakula na tunapikia kuni au mkaa uliotokana na miti. Hali hii tukiiacha, tunaongezeka na uhitaji unakuwa mkubwa. Kuna hatari nchi yote itakuja kuwa jangwa, tutakosa mvua wakati huu, hasa kipindi hiki cha mabadiliko ya tabia nchi. Nataka niwape faraja kuwaambia kwamba rais wetu sasa amekuwa kinara wa bara la Afrika katika kuhamasisha kutumia nishati safi. Tunasema nishati safi, lakini kupikia nishati nje ya kuni na mkaa. Yeye ndio amekuwa mhamasishaji mkuu, amekuwa akitoa mihadhara katika nchi mbalimbali, na sasa sio tu bara la Afrika bali anakwenda mpaka nje Ulaya kwenda kuwaambia umuhimu wa kudhibiti misitu kwa kuacha kupikia kuni na mkaa unaotokana na miti, badala yake upikie nishati nyingine. Rais wetu sasa amekuwa kinara kwenye kampeni hii ya dunia. Sisi wa Tanzania ni budi tuungane naye, tuthibitishe ukinara wake kwa sisi kutumia nishati safi. Nishati safi ni ipi? Tumia gesi kupikia, tumia umeme kupikia, tumia mkaa uliotokana na makaa ya mawe yanayopatikana kule Songea na kule Kiwira. Ule ndio mkaa unaokubalika. Lakini pia wako wajasiriamali wa Tanzania wameamua kutengeneza mkaa unaotokana na takataka za fundi seremala. Nunua huo, lakini sio mkaa unaotokana na kukata mti ukachoma kuni alafu ukapata mkaa. Zoezi hili tunaendelea nalo. Tunapoendelea na zoezi hili, anza sasa kubadilisha teknolojia hiyo. Tunakwenda, tunakwenda, mwisho tutakuja kuweka. Tunapoweka ukomo, wewe uwe tayari umeshaanza kutumia nishati safi. Tumehamasisha wajasiriamali sasa kufungua maduka ya kuuza majiko, mitungi ya gesi. Tunaendelea kuhamasisha wajasiriamali kufungua maduka kuuza majiko ya umeme, na hivi tunazalisha umeme kule Mto Rufiji. Tunaamini katika kipindi kifupi kijacho tutakuwa na umeme mwingi wa kutosha na mpango wetu kuwa wa gharama nafuu ili uweze kutumika vizuri kwa kila Mtanzania. Na kule Songea tumeshafika, tumehamasisha wajasiriamali. Juzi nimetoka Kyela kule Kiwira kuhamasisha wajasiriamali kutengeneza mkaa kupitia makaa ya mawe ili utumike kwa kupikia. Tunajua wako watu wanataka kupika wali, na wali sifa kubwa ni kukausha kwa mkaa. Mkaa huo ni wa makaa ya mawe, sio wa miti. Ndugu wa Tanzania, tumeshaanza kutoa maelekezo na ukomo kwa taasisi zote zinazopika chakula cha watu kuanzia 20 na kuendelea, pamoja na wale wanaotoa huduma za chakula kwenye harusi, kwenye ndoa na shughuli nyingine za wengi wengi. Ukomo wao tumeshawaambia, palipo na shule ya sekondari ya bweni, vyuo vikuu, magereza, makambi ya polisi, JWTZ waanze mara moja, na mabadiliko yameshaanza kufanya. Huku tunahamasisha mtu mmoja mmoja tuanze kubadilika sasa, kwa sababu malengo yetu tunapotaka kufikia mwaka huu tuwe tumeshafikia asilimia angalau 50, na tunapokwenda mpaka na 30 tuwe tumeshafikia angalau asilimia 80 ya Watanzania wote tumeshaachana na mkaa na kuni na tunatumia nishati safi. Kwa hili ilikuwa lazima nilitamke mbele yetu, kwa sababu na sisi ni wadau. Na mwisho, tunaandaa dira ya maendeleo ya taifa. Dira ya maendeleo ya taifa ni ndio msingi wa maendeleo yetu. Tunaratibu mpango kazi wetu pamoja, alafu tunauandika. Na mpango kazi huu wenye mwelekeo wa maendeleo mazuri kwenye nchi yetu unakuwa miaka 25. Haya tunayofanya sasa yako kwenye dira ya miaka 25 ambayo inaishia mwakani 2025. Serikali imeanza mchakato wa kuandaa dira nyingine ya miaka 25 kuanzia mwaka 2026 na kuendelea mpaka 2050. Sasa dira hii tunahitaji kupokea maoni yenu wa Tanzania. Sisi tunaamini wewe umebobea kwenye eneo lolote tu. Unaweza kuwa wewe umebobea kwenye afya, tuambie tuweke mpango upi kwenye sekta ya afya ambao utatufanya tuendelee kwa kipindi cha miaka 25 ili serikali iendelee kutekeleza. Wewe unasemaje? Kwenye elimu wewe unasemaje? Kwenye kilimo wewe unatoa ushauri gani? Hata kama ni msanii wewe unasema nini? Wana michezo, wana Try Again, unasemaje? Hiyo kwa kila mmoja na eneo alilobobea, una nafasi sasa Mtanzania kwenda kushauri, tufanye hili, tuweke hiki, tuweke hiki katika kipindi cha miaka 25 kwenye eneo hili tutakwenda mbali. Kwa hiyo kila mmoja na eneo ambalo amebobea tunatoa hili. Kwa hiyo ilikuwa ni tumeeleza hayo ndugu wa Tanzania wenzangu, ili tuweze kuungana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, lakini kule Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi, hawa kama viongozi wetu ambao pia wanatuongoza vizuri, mafanikio tunayapata. Shehe ameeleza hapa, mafanikio yapo, lazima tuwatie moyo, tuwapongeze, tuhudhurie kwenye vikao vyao, tusikie mpango kazi wao, na viongozi mbalimbali, mawaziri, makatibu wakuu, popote wanapokuwa, twende tuhudhurie mikutano yao, tusikie maendeleo ya serikali ya nchi, badala ya kuanza kutukana tu, kulaani tu, kulalamika tu. Shehe, nakushukuru sana kwa mahubiri yako, kwa hotuba yako hapa. Ulizungumza vizuri sana eneo hili, na hakika Watanzania tushikilie lile, tuache kuwafanya viongozi kushindwa kufanya kazi zao, badala yake tuwatie moyo wafanye kazi yao, hasa hao wakuu wa nchi. Basi mtaka kutulaumu, mtulaumu sisi wadogo wadogo kwa kutotekeleza, lakini miongozo kule safi kabisa. Bwana Gaddafi yuko hapa, ilani ya Chama cha Mapinduzi safi kabisa, maelekezo yapo, lakini nataka niwahakikishie tutatekeleza yote, tutamsaidia kazi Mheshimiwa Rais vizuri tu, ili tukija kutoa mrejesho basi tutakuja kuomba tena ridhaa, muweze kutupa ridhaa hiyo ili tuendelee kuongoza taifa letu. Katibu Kaimu Mufti, Katibu Mkuu, wajumbe wa Baraza la Ulamaa Nawashukuru kwa kupata nafasi hii. Nilisema nitasema kidogo, lakini naona nimesema sana. Lakini yote haya ni muhimu kwetu, na kwa hiyo ni watutakiane kila laheri kwenye sikukuu hii ya Eid al-Adha ambayo wote sasa baada tukishamaliza hapa tunaelekea makwetu, kuna kuchinja, waliojaliwa basi wafanye hivyo. Basi na hiyo nyama tupeleke kwenye uhitaji, na Mwenyezi Mungu atatuongezea baraka zaidi. Baada ya kusema haya, basi nawashukuru kwa kunisikiliza, niwatakie kila la heri. Assalamu alaykum.
Sallallahu ala sayyidina.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.